الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, muombezi wa watu wema siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa ya pili tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa taufiki ya kutuwezesha kuendelea na kheri hii tunayoendelea nayo. Matarajio yangu na yenu pia, matumaini yangu na yenu pia, kila mmoja aweke nia kama hutuba ya kwanza iliyotangulia, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufishe katika njia nyingine yoyote ila atufishe katika utamaduni huu wa kuacha mambo ya kidunia tukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tukakusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufe katika hali hiyo. Lakini dua yangu na ombi langu kwa Mwenyezi Mungu ni lile lile tu kwamba haya tunayafanya Mungu ajalie atudumishe kutupa afya na uhai mzuri, ili atakapokamilika na sisi tushuhudie kheri tuliyofanya, na wale watakaotangulia au tutakaotangulia kabla ya kushuhudia tulichokifanya. Nilikwisha sema nafikiri katika awamu ya tatu, tusiache kuwakumbuka ndugu zetu wanakheri wenzetu ambao tulioshiriki nao katika mpango huu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikishia salamu zetu kila tunapokutana, washuhudishwe majlisi hizi kheri walikuwa wakifanya, na tuombee dua ili Mwenyezi Mungu awajalie kudumu katika wema huko katika makaburi yao. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sehemu kubwa ya mambo ambayo nilikuwa na tafakari kuyazungumza leo, huyu jamaa kama alikuwa ananisoma soma hapa na yeye kapita pita humo humo, sasa naanza kutafakari sijui nizungumze nini, lakini nilikusudia sana kupita maeneo hayo. Kwa namna nyingine niseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kama sikosei, katika sura Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika sura hii ya Ankabut Mwenyezi Mungu anatuambia, kwa sasa tunaambiwa sisi, waliambiwa kwa zama walizokuwa, lakini kwa sasa tunaambiwa sisi. Lengo kabla ya tafsiri aya hii ni kutaka kuwafahamisha watukufu wa Islamu kwamba nia katika kutenda jambo ndiyo inayomsababisha mja afaulu na afanikiwe katika jambo hilo. Na unapofanya jambo la dini, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usifanye kwa ajili ya mtu.
Fanya kwa ajili ya Allah na usifanye kwa ajili ya nani? Ya mtu. Siku za nyuma sana nakumbuka katika mazingira tunasoma madrasa. Sisi kila anapofika mfungo 10 ndio mwezi wa utla wa likizo ya madrasa kwa sisi enzi hizo, na kuna maonyesho mbalimbali ya wanafunzi kwa mujibu wa darasa zao kuja kuhudhurisha mbele ya wazazi na viongozi mbalimbali walichojifunza au wanachokiwasilisha katika sherehe hiyo. Sasa kulikuwa kuna kisa kimoja, annasiku wa shaitani, mcha Mungu na shaitani. Tunazungumzia kufanya jambo la kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala usiamanike kufanya jambo kutaka kuridhisha watu au kutaka uonekane kwa watu. Ndiyo jamii tulionayo kwa sasa, wengi tunafanya mambo ya kheri. Katika kufanya kwetu lazima kuna lengo kwamba nafanya hivi ili fulani anione ninafanya. Hii ni shirki. Huwezi kufanya jambo la kheri ukamweka mtu kati kama vile ndiye anayekulipa thawabu, ndiye atakayekuingiza motoni. Hapana, moto na pepo kauandaa Mwenyezi Mungu kwa watu maalum. Mimi msemaji, wewe msikilizaji, na yoyote tuliopo hapa kati yetu, hakuna hata mmoja kati yetu aliwakilishwa na Mwenyezi Mungu kuandika thawabu za mtu na dhambi za mtu. Yupo? Na hakuna hata mmoja kati yetu aliwakilishwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusema kwamba huyu ni hivi, ni hapana. Wote tufanye tutakavyofanya, tunasubiri siku hiyo ya siku, kila mmoja akalipwe kwa mujibu wa namna alivyofanya. Sasa juhudi zako zote au juhudi zetu zote katika hili tuzifanye kwa sababu ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, tuzifanye kwa sababu ndani yake kutakuwa kuna kheri kubwa ambayo siku ya Kiyama tukija kuonyeshwa, kila mmoja huenda akajuta kwa nini hakuongeza zaidi juhudi akafanya uzembe. Sasa huyu annasi kwa shetani, huyu mcha Mungu na shetani, yupo bwana mmoja katika mji fulani, yeye alikuwa ni mcha Mungu na mji mzima walitambua kwamba huyu bwana ni mcha Mungu. Hakuna mcha Mungu kama huyu, hakuna ibada inayompita, hakuna kipindi kinachompita, hakuna kheri inayompita. Sasa shetani alitaka aonyeshe na kuwafahamisha watu kwamba huyu anavyofanya huyu inawezekana anafanya kwa jambo fulani tu hivi hana, lakini akikutanishwa na jambo fulani anaweza kufanya nini? Akaacha. Naomba twende na habari hizi na haya tunayoyafanya. Nia yetu tuliyoanza nayo ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kujiwekea nini? Akiba. Lakini kadri tunavyokwenda, ishara zote zinaonyesha kwamba inawezekana tulikuwa tunafanya kwa ajili ya jambo fulani na si kwa malengo yale tuliyokusudia. Huko ndio tunakwenda kwenye hatari zaidi. Ndio maana nikasema Sheikh Msafiri amenitangulia kuzungumza mambo ambayo nilifikiria nitayasema, lakini kurudia yapo tu. Wale wapenzi wa muziki zamani, wazee, mnakumbuka? Au nimewahi kuona kwenye msiba wa Wajaluo fulani hivi, kuna mtu alikufa, ukapigwa mziki, alafu jamaa akafika pale katikati akaambia, zima mziki, unataka uanzishe mziki fulani, naweka shilingi fulani. Mara akasema mwingine hivyo hivyo. Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vibaya kurejea, na ndiyo kawaida maneno ya Mwenyezi Mungu. Aya moja kila atakayepita kuna mafuhumu tofauti na ile ya kwanza. Ishara inaonyesha tunataka kutoka kwenye malengo kwamba tulikuwa tunafanya kwa ajili gani. Lengo na madhumuni, tulikuwa tukitembea na aya iliyopo katika suratu Yasin, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tulikuwa tunatembea na aya hiyo tukihamasishana kwamba Tutende hayo tunayatenda kwa ajili ya kujiwekea athari ya matukio muhimu katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Na watu tukahamasika, kama ndio wale wale, mbona inakuwa sio vile? Maana yake ni kwamba huenda tulikuwa tuna dira fulani au tulikuwa tunatarajia jambo fulani, sasa lile jambo linaonekana kama vile halipo. Nilisema jambo hili tunalifanya sio kama mambo ya SACCOS, sio kama mambo ya vikoba, sio kama mambo ya kuchangiana kwenye harusi kwamba huyu kanichangia shilingi, ni aliolewa binti yangu nikamwalika, tukakubaliana wazazi tuchangie shilingi 50,000, yeye akaniletea 10,000 na mimi nitampa 10 hiyo hiyo. Haya ni malipo tunalipizana sisi yasiyokuwa na nini na tija mbele ya Mungu.